Ambapo kuangalia kabisa nini ambacho kimejiri kwa siku hii ya leo, na nikujuze tu kwa magazeti ambayo nilionayo hapa studio ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwana Spoti. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika habari kubwa kabisa inasema serikali inarejesha shilingi 8,500 kwa wanafunzi vyuo vikuu. Ni baada ya malalamiko kutoka vyuo mbalimbali kuingiziwa fedha pungufu. Daruso iliagiza wanafunzi wasaini fomu za mikopo. RC Arusha anavyosafiria nyota ya Lema kwa JPM. Kama mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema anapambana na Mrisho Gambo kujijenga kwa wananchi wake, basi mkuu huyo mkoa ananufaika na vita hiyo na anatarajia makubwa zaidi baada ya mzozo mwanzoni mwa wiki. Wakati Gambo akitarajia kupandishwa cheo na Rais Magufuli, madiwani wa jiji hilo wametangaza kususia vikao vyote hadi viongozi wa juu wa serikali watakapoingilia kati mgogoro uliopo. Wawili hao waliingia kwenye mzozo mwingine mapema wiki hii wakati Gambo alipoalikwa kuzindua ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto. Taarifa mkanganyiko hali ya chakula, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Tuangalie ukurasa wa pili. Taarifa mkanganyiko hali ya chakula nchini. Mwezi mmoja tangu serikali iseme usalama wa chakula ni kwa asilimia 123. Jana ofisi ya waziri mkuu imezitaka wizara, mikoa na halmashauri kuchukua hatua za kukabiliana na tishio la njaa, ikiwemo kuzuia matumizi ya nafaka kutengeneza pombe. Pia ofisi ya waziri mkuu imewataka wananchi kuhifadhi chakula baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutabiri kuwa kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka huu maeneo mengi ya nchi yatakuwa na mvua zitakazonyesha chini ya kiwango, huku maeneo mengine yakikumbwa na ukame. Ukurasa huu wa pili kuna habari nyingine ambayo inasema polisi yaua wawili kwa ujambazi, yakamata SMG 7, risasi 473. Jeshi la polisi limedai kwamba limeua watu wawili na kukamata bunduki 9, kati ya hizo SMG 7, shotgun moja na rifle moja, risasi 473 na magazine 16 baada ya majibizano ya risasi katika misitu ya milima ya Usambara, kijiji cha Magamba, wilayani Lushoto. Hakimu aagiza jalada la kesi ya Lwakatare. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru upande wa mashtaka kufuatilia na kumpelekea jalada la kesi linalodaiwa kuwapo Mahakama Kuu la kesi inayomkabili mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa CHADEMA Wilfred Lwakatare na mwenzake Ludovick Joseph. Agizo hilo lililotakiwa kuwa limetekelezwa ifikapo Novemba 17 lilitolewa jana na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Patrick Mwita kudai kwamba jalada la kesi hiyo lililopo mahakamani na wanasubiri matokeo ya rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP, hivyo kuiomba mahakama itoe tarehe ya kutajwa kwa kesi hiyo. Ukurasa wa tatu, bodi ya mikopo yarejesha 8,500 kwa wanafunzi. Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imetuliza hasira za wanafunzi wa vyuo vikuu kwa kurejesha posho ya chakula na malazi ya shilingi 8,500 kwa kila mmoja, na kwamba tofauti baina yao itakuwa viwango vya ada. Ufafanuzi huu ulitolewa jana usiku na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru. Utakuwa faraja kwa wanafunzi ambao chini ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walipanga kushinikiza walipwe posho ya 8,500 kwa siku kama ilivyokuwa awali. Serikali yapunguza deni mifuko ya hifadhi ya jamii, habari ambayo inapatikana ukurasa wa tatu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeshalipa bilioni 722.7 kati ya bilioni 964.2 za madeni ya michango ambayo serikali inadaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii nchini. Kauli hiyo ya Majaliwa imekuja siku chache baada ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mjini Dodoma kueleza kuwa serikali inatumia bilioni 900 kati ya trilioni 1.3 inazokusanya kila mwezi kulipa madeni. Kamati yaendelea kujadili muswada wa sheria ya habari, habari ambayo inapatikana ukurasa huu wa tatu. Siku moja baada ya mvutano mkali uliosababisha kusitishwa kwa shughuli zake juzi, kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii jana iliendelea kujadili muswada wa sheria huduma za habari mwaka 2016 kupitia kifungu kwa kifungu. Hatua hiyo imekuja huko kukiwa na malalamiko mengi kutoka kwa wadau kwamba baadhi ya vifungu vina kasoro, lakini jana mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Serukamba alisema kuwa wajumbe wake wameonyesha kuvikubali vifungu vingi. Habari picha, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Waliamba akionyesha waandishi wa habari bunduki ambazo jeshi hilo limesema limezikamata baada ya kufanya operesheni ya kuwasaka majambazi waliovamia chuo kikuu cha Sekomu. Katika operesheni hiyo watu wawili waliuawa na silaha mbalimbali kukamatwa. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, Lenyewe limeandika polisi waua majambazi wakamata bunduki 9. Jeshi la polisi mkoani Tanga kwa kushirikiana na kitengo cha operesheni na mafunzo kutoka makao makuu ya jeshi hilo Dar es Salaam limewaua watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walipojibizana kwa risasi. Wakati wa tukio hilo Oktoba 18 mwaka huu wilayani hapo, polisi wawili walijeruhiwa kwa risasi katika misitu ya kitongoji cha Kitui, kata ya Kwemshashi wilayani Lushoto. Kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi Nsato Marijani alisema jana kuwa wakati wa operesheni hiyo zilikamatwa bunduki 9 zikiwemo SMG 7, shotgun moja na rifle moja iliyoporwa na majambazi hivi karibuni katika chuo cha Sekomu. Vilio ukosefu wa dawa, hali yazidi kuwa mbaya hospitalini, wagonjwa wataabika, waganga wakuu wajivua lawama serikali ya haha. Wanafunzi vyuo vikuu walia njaa nchi nzima. Ukurasa wa pili, Majaliwa aonya wadaiwa sugu NSSF. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limejipanga kufanya mageuzi makubwa ya uwekezaji katika sekta ya viwanda utakaoinua viwango vya ajira na kuboresha maisha ya wanachama. Mikakati hiyo imelenga kuitikia wito wa Rais Dr. John Magufuli wa kuijenga Tanzania kuwa nchi ya viwanda kama suluhisho la kuwakwamua Watanzania kwa kuongeza ajira. Wanafunzi walio njaa nchi nzima, habari inapatikana ukurasa wa 3. Wanafunzi wa vyuo vikuu nchi nzima wanalia njaa kutokana na kupunguziwa fedha za kujikimu. Gazeti hili ndivyo linavyoripoti. Hali hiyo imedhihirika baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kulalamika uamuzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kupunguza kiasi cha fedha za kujikimu kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka 510,000 hadi 190,000 kila baada ya miezi miwili. Ukurasa wa 4, vilio ukosefu wa dawa ni vilio kila kona sekta ya afya nchini kutokana na wagonjwa wanaofika katika hospitali mbalimbali kwa matibabu kukosa dawa. Gazeti hili limefanya utafiti katika hospitali mbalimbali nchini na kubaini hali hiyo, huku mamlaka husika zikitupiana lawama. Hatua ya kukosekana kwa dawa na vifaa tiba muhimu katika vituo vya kutolea huduma vya umma nchini kumeelezwa kuathiri zaidi wananchi wasio na bima za afya na wale wenye bima zenye wigo mdogo. Ukosefu wa dawa kwa sasa umekuwa mkubwa, hali inatishia kutokuwapo uhakika wa huduma kwa wagonjwa katika vituo vya afya. Habari picha inaonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akisindikizwa na habari ambayo inasema vilio ukosefu wa dawa, huku ikiaminika kwamba yeye ndiye mwenye dhamana ya kutatua tatizo hili. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe imeandika bomoa bomoa ya kumba nyumba 150 Dar es Salaam, kaya zaidi ya 450 za haha mahali pa kuishi, mbomoaji asema ni wavamizi wasio na haki. Mauzauza ya panyarodi wa mochwari ni kama mauzauza ya kijana Isaac Ernest aliyepigwa akashukiwa kuwa mwizi kiasi cha kudhaniwa amekufa na kupelekwa mochwari ya hospitali ya Temeke. Wakati kijana huyo akisimulia mkasa uliomkuta mwanzoni mwa wiki iliyopita jana, baba yake alieleza Jambo Leo alivyopata taarifa hizo zilizozua taharuki katika familia yake. Hata hivyo, wakati baba huyo Ernest Chalo akieleza mkasa mzima, ikiwa ni pamoja na msimamizi wa mochwari kumvua nguo maiti mwingine na kumvisha Isaac anayedaiwa. Serikali yatangaza ukame na njaa, habari inayopatikana ukurasa wa 4. PPF na NSSF kujenga kiwanda cha sukari. Mifuko ya hifadhi ya jamii ya NSSF na PPF wameungana kujenga kiwanda cha sukari eneo la Mkulazi mkoani Morogoro ili kukabiliana na tatizo la sukari nchini. Akizungumza kwenye ufunguzi wa mkutano wa 6 wa wadau wa NSSF ulioanza jijini humo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema amefurahishwa na uamuzi wa taasisi hizo kujenga kiwanda ili kukabiliana na tatizo hilo. Majaliwa alisema kitendo cha kilichofanywa na mashirika hayo ni cha kuungwa mkono, kumradhi, ni cha kuungwa mkono na mashirika mengine ya serikali kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Kamati yaigomea ofisi ya makamu wa rais. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira imetangaza kutoshirikiana na ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, kwa kuwa imekuwa ikifanya mambo yake bila kuishirikisha. Mambo hayo ni pamoja na kuendesha bomoa bomoa ya nyumba za mabondeni na kufanya ziara kwenye maeneo ya migodi. Mbali na hilo, imegoma pia kujadili taarifa ya utupaji taka kwenye migodi iliyokuwa iwasilishwa na ofisi hiyo kwa madai kuwa kazi yao si kujadili taarifa yasiyojua uhalisia wake.
Ukurasa wa 3, serikali yakana kutisha wafanyabiashara. Mkuu wa mkoa Mrisho Gambo amesema hatua zinazochukuliwa na serikali hazina maana ya kutisha wala kuonea wawekezaji na wafanyabiashara, bali kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Gambo alisema hayo jana alipokutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa mkoa, akieleza umuhimu wa kulipa kodi ya serikali. Aidha, ameitaka mamlaka ya mapato Tanzania mkoani humo kutenda haki na kufuata sheria inapokusanya kodi na isitumie vitisho kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Mkuu wa mkoa alisisitiza kwamba serikali lazima ilinde wawekezaji na wafanyabiashara ili kupata kodi isaidie kukuza uchumi wa nchi na kuboresha huduma za jamii. Wapinzani walia faulo kwenye miradi. Mgogoro unaendelea mkoani Arusha kati ya mkuu wa mkoa Mrisho Gambo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ni utekelezaji wa maagizo ya serikali kukwamisha maendeleo katika maeneo yaliyo chini ya wapinzani. Hayo yalisemwa juzi na aliyekuwa meya wa Kinondoni Boniface Jacob wa Chadema. Na hapa ananukuu anasema hao wakuu wa mikoa na wa wilaya wamepewa maagizo maalum ya kukwamisha wapinzani kwenye maendeleo kwa miaka 5, na atakayekwamisha vizuri kama Gambo atapanda cheo. Haya ni maneno ya Boniface Jacob. Na hapa anaendelea alisema pia wana mafunzo maalum ya kuwakosea heshima viongozi wa upinzani kwenye maeneo yao, na yeyote atakayeonekana anawapa ushirikiano adhabu yake ni kuhamishwa haraka au kuondolewa kama ilivyokuwa kwa Felix Ntibenda ili aletwe kiboko ya wapinzani. Alisema katika tukio la juzi aliona taswira ya Rais Magufuli kwa Gambo, hali ambayo anaamini kuwa inamkosha rais na hatarajii kuona anakemewa bali kupewa nafasi nyingine ya juu zaidi. Diwani huyo alisema serikali haijali kupoteza mradi wa shilingi bilioni 9 kutoka kwa wakfu wa Bill na Melinda Gates au Maternity Africa, na kuwa lengo lao ni kukwamisha miradi inayotokana na wapinzani. Na hapa nanukuu anasema, nilishashuhudia kwa macho yangu wafadhili wameambiwa waondoe bilioni 3.2 manispaa ya Kinondoni kwenye barua ya serikali. Alisema alichofanya Lema ni kuivua ngozi ya kondoo serikali na kuonesha chui serikali ilivyo ili wananchi wasidanganyike tena. Jacob alisema kauli ya rais kuwa maendeleo hayana chama, tunajenga nyumba moja tusigombee fito, si za kweli. Alisema manispaa ya Moshi wamekataliwa mradi wa ujenzi wa stendi licha ya ukweli kuwa fedha ni zao walikopa benki. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Serikali za Mitaa TAMISEMI kaagizwa asiwasainie wakati mradi kama huo umekubaliwa Morogoro ambayo inaongozwa na CCM. Habari picha, mkazi wa Madale Rukia Haridi akiwa nje na vyombo vyake baada ya kubomolewa nyumba yake maeneo ya Madale Goba, Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika mkurugenzi ampigisha deki mwalimu, amwamuru kudeki darasa zima mbele ya wanafunzi. Majembe ya watimua Yono katika nyumba zinazomilikiwa na shirika la nyumba ya taifa. Kampuni maarufu ya udalali nchini ya Majembe Auction Mart imetimua kampuni nyingine kubwa ya udalali ya Yono Auction Mart kwenye tawi lao jijini Mbeya kutoka kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa baada ya kushindwa kulipa pango la miezi 3. Mikopo ya vyuo yaibua mapya. Wadau wataka mjadala wa kitaifa adhabu ya kifo. Wadau wa mashirika mbalimbali wameomba kuwepo kwa mjadala mkubwa wa kitaifa kuhusu kufuta adhabu ya kifo ambayo kwa asilimia kubwa inakwenda kinyume na sheria za haki za binadamu. Uchumi wa Tanzania haujakuwa, ni maneno ya mhadhiri. Mhadhiri wa uchumi chuo kikuu cha kimataifa Kampala, Bravio Kayoza amesema uchumi wa Tanzania haujawahi kukua na kushangazwa na kauli zinazoendelea kutolewa juu ya suala hilo kwa lengo la kutaka kuwaaminisha wananchi. Serengeti waagizwa kupima mipaka. Watumishi wa idara ya ardhi ya wilaya ya Serengeti mkoani Mara wameagizwa kushughulikia upimaji wa mipaka vijiji na kuweka kumbukumbu sahihi zitakazosaidia kuonyesha picha halisi ya wilaya. Majembe ya timu wa Yono jengo la shirika la nyumba la taifa. Waajiri wasiowasilisha michango ya NSSF kukiona. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelitaka shirika la hifadhi ya taifa ya jamii kuwaandikia barua waajiri wote wanaodaiwa na shirika hilo na kuwataka wawasilishe fedha wanazodaiwa mara moja, vinginevyo wafikishwe mahakamani. Habari picha, Rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam Erasmo Leon akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukutana na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Mafunzo ya Ufundi kuhusu kukosekana kwa mikopo kwa baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima.